Na baada ya upadrisho huo mwaka 1971,
Ndiyo.
utume wako ulipangiwa wapi, au safari ya utume sasa ya upadri ilianza wapi na kupitia wapi kutoka hapo?
Tulipo pata ushemasi mwezi Desemba mwaka wa 70, Baba Askofu aliniambia ujitayarishe, mimi nataka utakapopata upadre utakuwa katibu wangu. Kwa hiyo akawa akanipa nafasi hiyo, lakini ni wazi niliogopa sana.
Kwa ukapata nafasi, ndio.
Mimi kwenda kukaa nyumbani kwa askofu katika udogo huu, na nilijua kwamba makatibu wa askofu huwa ni watu wazima, na tena aliyekuwa amenitangulia pale alikuwa ni missionary wa Afrika kutoka mzaliwa wa Uholanzi, mtu mzima kabisa, mtu mzima.
Ndio. Uholanzi.
Nikasema sasa mimi niende kukaa na kufanya kazi ya mtu kama huyu.
Kazi.
Nilipata woga, lakini nikasema Mungu ndiye anajua.
Uoga. Ndio.
Nitakapokwenda nikiboronga, askofu atanipeleka mahali pengine, atanipeleka parokiani ambayo ilikuwa ndio hamu yangu.
Atakupeleka mahali pengine.
Mimi sikufikiria hata mambo ya katibu au nini. Nilikuwa nafikiria tu, nilikuwa na hamu kweli ya ndani niwe katika parokia fulani.
Parokia fulani.
Lakini basi kwa bahati mbaya sijawahi kupata nafasi hiyo mpaka miaka yote 50. Labda uparoko wangu ni uaskofu. Nilipopata uaskofu wa kwenda Nachingwea na baadaye kuja Tunduma sasa na kurudi Dar es Salaam, labda ndio uparoko unaweza, lakini vinginevyo uparoko kama paroko sikuwahi
Tunduru Masasi. Ndio. Yeye kukaa.
kufanya kazi ya paroko isipokuwa kwa njia hiyo.
Kwa hiyo ulipokuwa katibu wa askofu, baada ya kutoka kuwa katibu wa askofu ukakabidhiwa jimbo kuwa askofu.
Na ndio hapana.
Ndio.
Baada ya kufanya kazi ya katibu kwa miaka miwili,
Ndio.
baraza la maaskofu wakati ule wakawa wanatafuta vijana wa kwenda kusoma zaidi ili waje kuendeleza maisha ya nani ya kuendeleza shughuli za mito.
Ndio. Za mito, ndio.
Basi nikawa mojawapo nimeambiwa kwamba baada ya hii miaka miwili umefanya kazi kwa askofu, utakwenda Roma, utaenda kujifunza maadili ya kanisa kusudi uje kusaidia katika shughuli za malezi. Sasa wakati nikiwa bado mdogo kabisa, sasa mimi niende huko, labda nitakuwa nimekuwa zaidi nitakapomaliza masomo hayo, lakini vinginevyo kuja kulea vijana wenzangu itakuwa kazi kubwa.
Sasa ndio.
Lakini ni wazi nilijua tu kama hata wakinipeleka seminarini najua itakuwa ni shughuli, kutakuwa rekta mtu mzima na atakayefanya hayo mengine atatupangia, na mimi kazi yangu ni ndogo tu, ni ya kutii na kutekeleza majukumu langu. Kwa hiyo nikawa nimekwenda kule Roma baada ya miaka miwili hiyo ya ukatibu.
Roma.
Nikaenda Roma kwa kipindi cha miaka 4, nikaweza kurudi mwaka wa mwanzoni mwa 77. Sasa niliporudi nikaambiwa kwamba kwa muda utakwenda kufundisha maadili kule seminari kuu ya Kipalapala pale nilipokuwa nimeanzia.
Kipalapala.
Nikasema sawa, kama nimesha anza hiyo lazima niendelee kutii.
Kuti, ndio.
Basi nikawa nimekwenda Kipalapala, nikaanza kufundisha wale waliokuwa mwaka wa kwanza wa teolojia, mwaka wa teolojia.
Ni kati ya wale niliowakuta wale waliokuwa katika darasa nililoshughulikia ni askofu wetu mkuu hapa.
Mm.
Ni basi alikuwa mmoja kati ya wanafunzi wangu.
Askofu wetu mkuu Ruwaichi.
Ruwaichi ndio pamoja na Askofu Almachius Rweyongeza wa Kayanga, jimbo la Kayanga.
Ndio. Ndio.
Hao walikuwa katika kundi la wanafunzi wa darasa lile nililoanza kufundisha.
Na pale Kipalapala ulikaa kwa miaka mingapi, baadaye ukaelekea wapi?
Ni pale Kipalapala nimekaa mwaka mmoja, na kwa kweli haukutimia mwaka mmoja, kwa sababu baada ya kwenda pale, hata kabla ya kwenda pale niliambiwa kwamba kule unakwenda kwa mwaka mmoja, halafu baada ya pale utarudi Dar es Salaam kuanza kufungua seminari mpya ya Segerea.
Mm.
Sasa basi najua mimi nitakuwa moja labda kati ya walimu waanzilishi na nini. Siku zilivyoendelea basi ndio nikaja kugundua kwamba nani, kumbe wana maana kwamba nikienda pale mimi nitakuwa ndio gombera wa kwanza wa seminari ya Segerea.
Seminari hiyo.
Ni wazi pia nilipata mshtuko, nilipata hofu, lakini basi kama umesha amua kutii ni kutii na kumwachia Mungu afanye kazi yake.
Mm. Ndio. Ndio.
Baadaye nikiwa pale nilikaa ujuma miaka 6 hapa Segerea, na baada ya miaka hiyo 6 ndipo Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akaniteua kuwa askofu wa jimbo la Nachingwea ambalo halipo sasa.
Segerea. Ndio. Eh,
Nikaenda kule Nachingwea, nikaenda kushika nafasi ya askofu Mwamerika Msalvatoriani Arnold Koti ambaye alikuwa ameendelea katika umri na alikuwa ameomba kustaafu na amekubaliwa.
ndio.
Kwa hiyo nikaenda kushika nafasi hiyo. Wakati huo nikiwa na umri pungufu ya miaka 40, nilikuwa kama miaka 39 na kidogo.
Mm.
Ndio tuseme uaskofu nimepata tarehe ya 6 mwezi Januari mwaka 1984 kule Roma, mikononi mwa Baba Mtakatifu mwenyewe Yohane Paulo wa Pili.
84, ndio. Na zamani uaskofu ulikuwa ni lazima uende ukapokelee Roma.
Hapana, kwa kweli kwa kupokelea Roma nani, kabla ya pale walau ninaoweza kukumbuka askofu wangu Karoli Msakila alikuwa ndio nadhani wa kwanza kwa maaskofu kutoka Tanzania kwenda kupata nani Roma.
Eh.
Alipata uaskofu mikononi mwa Mtakatifu Yohane Paulo, Yohane wa 23, Yohane wa 23 ule mwaka wa 58.
Wa 23.
Kwa hiyo baada ya hapo sikumbuki au sijui kama kuna mwingine mpaka mimi nilipokwenda mwaka wa 84 kwa tarehe 6 Januari ndio nikaenda kupata kwa Baba Mtakatifu ambaye ni Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kule Roma.
Mm. Paulo wa pili. Na kumbukumbu yangu inanikumbusha, kama sikumbuki vizuri, utanisaidia baba. Kuna ile fimbo ya Baba Mtakatifu, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Nafikiri iko pale nani pale St. Joseph Cathedral, ile ule msalaba ule wa Baba Mtakatifu. Sijui kama ni kweli ama ule msalaba ulikuwaje.
Alikuwa na msalaba na fimbo kama ile, alikuwa anaitumia kama fimbo yake ya askofu, lakini msalaba kama huo, lakini sio ule, sio kwamba alinikabidhi huo, hapana, hapana.
Mm. Ndio. Aha. E,
Yeye Ni moja kati ya misalaba inatengenezwa mingi ya aina hiyo,
Ah, kwa huwa wanakabidhiwaga maaskofu au wanakuwa inakuwa inafikaje?
unanunua tu.
Ah, unanunua unakuwa. Aha, sawa.
Na mimi nilipenda kununua kwa kumbukumbu ya Yohane Paulo wa Pili, kwa sababu alikuwa anatumia msalaba kama ndio fimbo ya kiaskofu.
Ndio.
Kawa, lakini mimi naweka pale kwa ajili ya kumbukumbu kwenye ya kuabudu.
Kumbukumbu pale kwenye chumba cha kuabudia pale. Ndio. Ah, na baada ya kupata uaskofu na kuwa askofu wa jimbo la Nachingwea, kutoka Nachingwea sasa ulikaa miaka mingapi pale Nachingwea na
Ndiyo. Kuna Chingwea nilikuwa ni tunaweza kusema average ya miaka 4, ingawaje ilikuwa haijafikia 4 kamili, kwa sababu ilikuwa ni mwezi Oktoba tulipoanzisha jimbo jipya la Tunduru Masasi.
ndio.
Jimbo la Tunduru Masasi lilimegwa kutoka sehemu ya iliyokuwa inaitwa jimbo la Nachingwea. Sehemu ya kusini ya jimbo la Nachingwea ikawa ni sehemu ya jimbo jipya la Tunduru Masasi, ndio kusema wilaya ya Tunduru na wilaya ya Masasi, ingawaje sio eneo lote la wilaya ya Masasi, maana sehemu ya Ndanda iko bado wilaya ya Masasi, ikawa imebaki jimbo la Mtwara, ikawa jimbo la Mtwara na jimbo ni sehemu ya kaskazini ya jimbo la Nachingwea ikawa imeunganishwa na sehemu ya kaskazini ya jimbo la Mtwara, ndio tukapata jimbo la Lindi,
Malindi. Oh.
ambayo ndio mpaka sasa ni jimbo la Lindi.
Na kwa maana hiyo basi, baada ya kuwa askofu wa Nachingwea, baadaye ukaja kuhamia Tunduru Masasi,
Nikahamia Tunduru Masasi,
na kutoka Tunduru Masasi
ndio nikaja Dar es Salaam,
ndo ukaja kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam.
nikawa askofu mkuu mwandamizi kwa miaka 2.
Ah, mwandamizi kwanza. Wakati huo askofu mkuu alikuwa ni nani Dar es Salaam?
Alikuwa Kardinali Rugambwa.
Kardinali Rugambwa. Oh.
Ndiyo.